Kajitaabisha kabisa, kila kitu kakiacha, lakini sehemu uliyosimamia hakuna kweli. Utawekwaje huru? Kweli ya Mungu sehemu uliyokalia haipo. Utawekwaje huru? Au utamwonaje Mungu akitembea katika maisha yako? Huwezi kumwona Mungu akigusa maisha yako, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya mwanadamu kisha anakuja kwako wewe mwanadamu. Yale maneno yanakuweka huru wewe ndani ya mwanadamu. Tukuze mfano. Lile neno linalofundisha mtumishi wa Mungu linakuweka huru, maana ndani ya mtumishi wa Mungu imo kweli. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ile kweli iliyomo ndani ya mtumishi wa Mungu wewe inakuja na kuweka huru. Lakini kama kweli haimo ndani ya mtumishi anayesema na Mungu, huwezi kuwekwa huru wala hautamuona Mungu katika maisha yako. Hata kama ungeacha uzinzi, ungeacha uongo, ungekuwa ni mtu wa kuomba tu usiku na mchana, ukaenda kwenye milima au ukajifungia chumbani na muomba Mungu tu, hauwezi ukamuona kwa sababu hujakutana naye. Ile kweli ya Mungu haimo ndani ya yule anayekuongoza. Atukuzwe mfalme. Kuna watu huko nje wanakuwa ni waaminifu kabisa mbele za Mungu, tena waaminifu kabisa. Atukuzwe mfalme ZumariDI. Lakini pamoja na kwamba ni waaminifu mbele za Mungu, wanalogwa. Wamejikatisha uzinzi hawafanyi, wamejikatisha ujambazi hawafanyi, wamejikatisha vitu vya kidunia, wamekuwa ni watu wa kuwa makanisani tu na kuomba na kufunga kumtafuta Mungu. Lakini bado yule mtu anaweza kuambia leo nimevamiwa na wachawi. Bado yule mtu anaweza kuambia leo nimefungwa, nimechezewa vile vile, nimeota vitu hivi na hivi. Kumbe ni kwa sababu ya yule anayemuongoza. Ile kweli ya Mungu ya kuweka watu huru haimo. Kwa hata kama ungefanyaje, kweli ya Mungu haimo. Mwanadamu hawezi kufungua, hawezi kumuona Mungu. Atukuze mfalme. Nikajaribishia hata mama yangu mzazi jinsi alivyomtafuta Mungu kwa miaka mingi. Lakini bado alimloga jamaa. Alivyokuwa anaombea mpaka masoko anayaombea. Lakini bado pamoja na kuombea mpaka watu wote duniani, bado alilogwa. Kwa sababu aliyekuwa anamuongoza hakuwa na kweli ndani ya kumweka huru. Lakini leo sasa mtumishi wa Mungu amewekwa huru. Halogwi, hachezewi, amewekwa huru. Atukuze mfalme ZumariDI. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo kumbe hata wewe ukitathmini katika ufahamu wako wa kibinadamu, hata usipoingia katika ufahamu wa kimungu, unalipata jibu. Ukikana kutathmini kimwili, kabla hujaingia katika ulimwengu wa roho, unalipata jibu kama kumbe nilikuwa nateseka bure kutafuta uso wa Mungu. Nilikuwa nahangaika, nafunga, naomba, nafanya kila kitu nafanya, lakini nilikuwa sijapata mtu mwenye kweli ya Mungu ndani yake, mwenye kuweza kunifanya mimi niwe huru. Ainuliwe mfalme ZumariDI. Bado kama nikupiga ulipigika, kama nikuchezea ulichezewa vizuri sana, kama nikupata mabaraa makubwa makubwa uliyapata mabaraa, kwa sababu ile kweli ya Mungu ndani yako haikuwemo. Na kweli ya Mungu inatokea wapi? Kweli ya Mungu inatokea kwa mtumishi wa Mungu peke yake aliyetokewa na Mungu. Kwa kweli ya Mungu inakuwa ndani yake. Anapokuwa anakufundisha, anakufundisha Mungu ndani yake. Anapokuwa anakupa maelekezo, anakupa maelekezo Mungu ndani yake. Anapokuwa anahubiri neno, anahubiri Mungu yeye mwenyewe ndani ya kifua cha mtumishi wake alicho ambaye amempenda. Atukuze mfalme ZumariDI. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Lakini kama mtu ambaye hana kweli ya Mungu ndani, hata kama akiwa kufundisha, wewe unakuwa hauna yani ule msisimko wote ndani yako. Unakuwa hauna, unajiona uko kapa, lakini unakuja kutana ile kweli sasa huwezi kujijua. Unakuwa uko kapa kabisa ndani yako, huna chochote yani ndani ya roho yako, maana hupokei. Roho yako inakuwa bado kwenye jangwa, jangwa nene. Haina ile kweli, roho yako haijapokea kweli. Ile roho haiwezi kariziki, inabaki juu juu kwa sababu haijapata ile kweli. Ina mafundisho tu, ina maandiko, haijapata neno lenye uhai. Roho yako. Atukuze mfalme. Utabaki kusuasua kila siku. Matokeo yako utakimbilia chakani waganga kienyeji. Matokeo utaanza kunywa nengo za madawa.
Matokeo utapigwa chale mwili mzima, kwa sababu roho yako haijaridhishwa. Hakuna ulichokipokea cha kimungu ndani yako cha kufanya uridhike. Hakimo. Atukuze mfalme Zumaridi. Ainulie Mungu chini ya juu. Hakimo cha kufanya wewe leo labda uridhike. Hamna. Ukienda unasomea vifungu 200 kidogo, lakini hakuna hata kifungu kimoja ambacho umekielewa. Unatoka kanisani hujaelewa chochote. Na umefundishwa Luka, Wagalatia, Warumi, Waefeso, Paulo mtume sijui nani, Wakorinto, Matendo ya Mitume, Walawi, Isaya, sijui Wagalatia. Umefundishwa vifungu zaidi ya 100. Umeandika kwenye daftari vifungu zaidi ya 100 na kitu kwa ibada moja. Atukuze mfalme Zumaridi. Lakini unatoka kujaambulia kitu hata kimoja. Unatoka kama ulivyo. Haujaambulia, hujangamua hata hiki, hata kimoja. Maana naruka kama chura, hakufafanuli, hakueleweshi, hakuingizi ndani, hakupi mafunuo ya ndani. Anakuacha kama jinsi ulivyo. Utapata wapi msaada? Unasomea Biblia kama gazeti la msanii. Utapatia wapi msaada? Utapambanuaje? Utajuaje kama wewe nimekutana na Mungu? Kwa sababu mlevi anaweza kusoma, hata yeye anaweza kufundisha tu. Mchawi anaweza kuchukua Biblia kukufundisha tu. Maana kweli ya Mungu ndani yake haimo mchawi, haimo mlevi, haimo. Kwa anaweza kuchukua mlevi akakuelekeza, akakufundisha. Kwa sababu si maandiko anakufundisha. Kwa mwanga wa Mungu huwezi kuupata wewe hata siku moja katika maisha yako. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hauwezi kuona mwanga. Hata hofu ya Mungu huwezi kuiona, wala hautabadilishwa maisha yako. Maisha yako hayageuzwi, hayatageuka. Lakini angalia wewe leo hapa. Naamini asilimia Mungu amewabadilisha. Asilimia fulani mmebadilika. Amina tumishi wa Baba. Hata unakuwa na kiu ya kuja kusikiliza mafundisho ya Mungu wa Zumaridi. Unakuwa na kiu niende kanisani nachelewa kanisani, niende kanisani nachelewa kanisani. Kwa sababu gani una kiu? Umepata kweli imeenda kugusa roho yako. Ainulie Mungu chini ya juu. Ile kweli imetembea moja kwa moja imeenda kugusa nini? Imegusa roho yako. Ile kweli ya Mungu. Roho yako ikapata kweli, ikawa na kiu ya kuzuia kanisani. Tabia zako moja baada nyingine zikaanza kudondoka.
Amina Baba.
Zikaanza kuanguka kwa tabia ya uasherati, kulikuwa na tabia ya uongo, kulikuwa na tabia ya kuzurura, kulikuwa na tabia ya kwenda disco muziki sana, kulikuwa na tabia ya kunywa pombe, kulikuwa na tabia ya kutoka out na wanaume au wanawake tofauti tofauti, kulikuwa na tabia mbaya nyingi. Lakini unaziona zile tabia zimebadilika. Unaona kabisa kama nilikuwa hivi, lakini sasa hivi mbona niko hivi? Huyu ni Mungu. Unakuwa tamani hata kushinda kanisani. Ningekuwa na uwezo kwenda kanisani tu akaanza asubuhi mimi nashinda mpaka jioni. Unatamani, unakuwa na kiu ya kukaa hapa kanisani, una kiu tu ya kuzunguka hapa kanisani kwa sababu roho yako imeguswa. Mwanzo roho yako haikuguswa, kuna una shida ukata kanisani masaa mawili. Ulikuwa unaona shida. Hujajua hii kweli.
Ni kweli Baba.
Masaa mawili ulikuwa unaona kama vile umefungwa jela. Lakini hapo unaweza kama saa 7. Hapo unaweza kama saa 7 na zaidi. Kama ibada inaanza saa 3, umekaa mpaka saa 11. Masaa mangapi haya? Si 8. Saa 3 mpaka saa 11 umekaa. Juzi hapo umetoka saa 1 kasoro. Ibada ya Jumapili saa 12. Ibada imeisha jana kitu. Atukuze mfalme zaidi. Watu mmekaa kwenye vita mjaamka. Kuanzia saa 3 mpaka saa 12 mmekaa. Kwa nini? Nini kimekushikilia mpaka masaa yote wakati watu kule makanisani masaa mawili yakizidi mtu ameinuka Biblia yake pyu. Ameinuka na bebo yake amechomoka, huyu ameenda. Kaenda nyumbani kabisa kwenye appointment zake. Ana kama anacheleweshwa na appointment na mpenzi wake, ana appointment na vyama manini manini mambo mengi. Anainuka anakimbia kwenye vyama, Au anakimbia kwenye appointment ya guest ya mwanaume au ya bar ya kuanza kunywa. Masaa mawili anakuwa anaangalia saa. Akiona mtumishi kula amechelewa, anaanza kuangusha kama kama kukojoa shu, ameenda. Lakini leo wewe unaweza ukaa masaa 7. Wewe leo unaweza ukaa masaa 8. Ibada hiyo unakaa kama masaa 8 ibada. Na mnatulia na unasikiliza bila kuchoka fahamu zako. Nini hicho? Huyo ni Mungu, unakuwa uchoke kumsikiliza anavyokuwa anaongea. Hauchoki kumsikiliza, anakuwa anaongea na wewe. Akiweka pointi hii inakuwa tamu kwako. Hapo hata ukitaka kuinuka unashindwa shindwa. Yale maneno kama nikiinuka patapitwa maneno, ngoja nikae tu nivumilie. Mungu ndiye anayekuwa anaongea pale, wala sio mwanadamu. Mwanadamu asipokuwa na kweli ya Mungu ndani, ni vigumu kumkalisha mtu mpaka masaa 4. Ni vigumu kumkalisha mtu mpaka masaa 4. Kwanza ibada watu wakawa huzuri. Hamna ibada hizi, hamna. Ibada zina masaa mengi haji. Lakini mnajaga mpaka mwisho, mnatulia mpaka wengine mnasimama, vitu mnakosa. Kwa sababu anayekuwa anaongea sio mwanadamu, bali anatumia Mungu, anatumia mwili wa mwanadamu. Anakuwa yeye ndio anaongea ndani ya mwili wa mwanadamu. Anakupa mafundisho, unazidi kuyafurahia mafundisho. Unazidi kuyafurahia. Njaa uisikii. Ukitoka hapa ndipo unaenda kusikia njaa pale dukani, unachukua soda, unachukua na keki unakula. Lakini ukiwa ndani ya eneo la kanisa njaa usikii. Ayule mfalme Zumaridi. Haya yote ni kwa sababu anayekuwa anaongea mbele yako, anayekuwa anatoa neno mbele yako ni Mungu, sio mwanadamu anayekuwa anatoa neno. Mungu, mwana Mungu huwezi kumuona, huwezi kumwangalia Mungu kwamba Mungu sasa nihubiri leo nirizike leo. Mungu anakaa ndani ya mtu anakuhubiri na riziki akiwa ndani ya mwanadamu. Amen. Hauchoki kusikiliza. Ni sana mwanamke unayempenda, hauchoki kumwangalia. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Lakini kama mpendi au mwanaume unayempenda, hautachoka kumwangalia kwa sababu yuko ndani ya roho yako. Hautachoka kumwangalia, yaani uchoki. Yaani utamwangalia asubuhi, utamwangalia mchana, utamwangalia usiku, utamwangalia saa ngapi, yaani uchoki kwa sababu yuko huku, ameigusa roho yako, moyo wako kaugusa. Umeona? Na umemuingiza kabisa ndani ya nini? Ya moyo wako, sio roho. Maana mambo ya mwili ni moyo. Yaani amekugusa kabisa ndani ya moyo wako, amekuingia. Mwanaume au mwanamke amekuingia. Kwa hiyo uchoki kwa sababu amekuingia, yumo ndani. Umemchukua, muingiza mzima mzima ndani, ukamsevu kabisa, akatulia, akanenepa. Na ndio maana akikukosea ni vigumu sana, yani ni vigumu sana kumtua. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu siku kwa sababu umemweka mzima, hujabakiza taka nini? Umembeba mzima kumdumbukiza mtui ndani ya roho yako. Kwa hiyo uchoki kumwangalia, uchoki kuongea naye, hata kama mngeongea mpaka asubuhi. Mnaongea mpaka hapa nakuja mpaka saa 10, mpo mnapiga story na mume wako kwa sababu hamjachokana. Sema amina mwana mfalme. Hamjachokana. Lakini mkianza tu kuchokana, unaona ni saa 2 tu mtu ameshalala na koroma, ameshageukia na huko. Krrr, krrr, krrr. Kila mtu anakoroma kivyake, yule amepiga, yule amelala na koroma huku, wewe ndio unakoroma huku. Hamna mtu kumsemesha mwenzake. Lakini kama hamjachukizana bado mna upendo wa agape, mtapiga story mpaka saa 8 za usiku, mpaka saa 10 shangaa majogoo. Mnaongea tu. Mnapanga tu maisha, mke wangu, mume wangu, sio nani nani, hujamchoka. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Mbele za Mungu, Mungu hawezi kumchoka. Hata nikana wewe mpaka saa 3 za usiku, saa 6 za usiku, hautamchoka. Akiamua leo ibada leo, wanangu niendeshe mpaka saa 5 za usiku. Wewe mtakuja hapo na mtakuja mnakimbia. Mtakuja nasema leo ibada yetu leo, amesema leo mpaka saa 5 nipike kweli kweli, kila kitu nenda kulala huko. Yaani hautaona shida hata kulala chini hapa. Hautaona shida hata kulala kwenye kiti hivi. Hautaona kama pale hamna magodoro, pale hamna shuka. Kwa sababu Mungu au Zumaridi ameingia ndani yako, umemuingiza ndani ya roho yako, umemsave ndani ya roho yako. Kwa hiyo Hautaona shida kukesha. Hautaona shida kukesha mpaka asubuhi. Mungu chini ya jua. Kwa hiyo Roho wa Mungu akiwa ndani ya mwanadamu huchoki kumsikiliza. Yaani hauchoki. Maneno yote anayotoa anatoa yeye Mungu, yanakuwa na utamu zaidi ya asali. Lakini mtu ambaye hana Mungu ndani, hana kweli ya Mungu ndani, unamchoka. Hata kanisani mlikuwa mhuzuri kila siku hivi, mngekuwa mmeshaisha kuja kwenye sehemu za kila siku. Tangu tumeanza semina leo tumemaliza mwaka. Tangu tumeanza semina hizi mwaka umeisha. Lakini kila siku mnakuja kanisani wala mchoki kuja kwenye semina. Angekuwa ni mtu ambaye hana kitu, watu wanaweka semina za wiki mbili au za mwezi, watu wanaisha. Wanaweka semina za wiki mbili za mwezi, watu wanaweza kupungua. Semina leo, semina tangu tumeanza semina leo tumefunga mwaka na tunaendeleza semina kila siku, kila siku, lakini wewe kila siku unakuja, kila siku unakuja. Kwa nini hujakuja kila siku wewe kanisani? Kwa sababu umekutana na Mungu. Umekutana na Mungu kila siku, natamani sikio lako lisikie Mungu amesema nini. Kila siku wengine anakuja kwa miguu kutoka anga za mbali kabisa. Anatembea kwa mguu, jua lote inamuishia, anaamka saa 6, anafika hapa saa 8 au saa 9. Masaa matatu anatoka Nyashana, anapiga mguu mpaka hapa. Umeona? Anakuja kusikiza semina. Mungu amesema nini leo? Asipokuja atatafuta tu mtu ambaye kaja kanisani, atamuuliza leo ibada imeendaje? Naomba unisimulie hata kidogo tu, najua na mimi nitapokea kupitia kunisimulia. Hawapigia simu. Sio anawapigia. Kwa sababu gani sasa? Roho imepata kweli. Ile kweli ya Mungu, kweli ya Mungu ndio ndani ya mtumishi wa Mungu. Ukiisikiliza ile kweli, unalizika hata kama ukiwa una mia, unakuwa na amani ndani ya roho yako. Majonzi yote inatoa, huzuni yote inatoa. Yaani hautajifananisha na mtu ambaye hamjui Mungu, anavyokuwa na pesa, anavyohangaika. Mtu yoyote asiyemjua Mungu, kama ana pesa anatamani aibe, anatamani afanye, anakuwa kama vile yani amepungukiwa na kitu gani katika maisha yake. Lakini wewe ambaye unamjua Mungu, Mungu kuna kitu anakuwekea ndani ya roho yako. Anaifanya roho yako inakuwa na amani. Huna kitu lakini unakuwa na amani. Atukuze mfalme zaidi. Huna kitu lakini unakuwa na nini? Unakuwa na amani ukiwa una kitu. Hata njaa. Mtu ambaye katika imani ya Mungu Zumaridi, akisema akishinda njaa alale njaa, hawezi akipata njaa kama mtu ambaye hajamjua Mungu. Aendelee mfano. Unakuwa kama vile umekula kula tu, lakini hujala kabisa. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo tuna neema. Hata magonjwa tofauti, ukipata malaria wewe sivyo kama mtu ambaye hajajua kweli ya Mungu akiugua, anapeleka mpote mpote enda kulazwa kuingiza madilipu. Lakini wewe ambaye umejua kweli ya Mungu, hata kama malaria ikikushika, haija kushika kwa kuburuza kama inavyoburuzwa nje. Atukuze mfalme zaidi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Hautakuugua kama mtu ambaye hajapata kweli. Kwa hiyo tuna tofauti kubwa watu tuliopata kweli na wasiopata nini? Kweli. Tofauti kubwa sana mbele za Mungu.
Amen.
Atukuze mfalme. Tuna tofauti kubwa sana ambayo Mungu ametuwekea. Ugue, hautaugua kama yule. Ushinde njaa, hautashikwa njaa kali kama yule ambaye hajui kweli. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa sababu Mungu tumempata, tumeshapata nuru ya ulimwengu. Nuru ya dunia iko juu yetu sisi. Inatupunguzia makali ya njaa, makali ya kila kitu yanapungua. Hata kama mtu unadaiwa, hautadaiwa kama mpagani jinsi anavyodaiwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Mpagani anadaiwa mpaka yeye, mpaka nyumba anaikimbia. Lakini wewe neno lako moja ukimwambia mtu anakusikiliza. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hiyo yote Kwenye neema ya Mungu ndani ya mtumishi wetu Mfalme Zumaridi. Tumepata neema ya upendeleo. Mungu ametupa neema kubwa sana watumishi wa Baba. Maana tunaongozwa na mtu mwenye kweli. Lakini tumekaa miaka mingapi tunaongozwa na watu ambao wako empty. Wanatudanganya kama mimi na Mungu. Kumbe yuko empty, hana kitu. Hana Mungu kabisa, hata chembe Mungu hana. Lakini anakuambia Mungu ameniambia. Wakati Mungu hajamwambia wala Mungu hajawahi kumsikia. Kwa anapokuwa anakufundisha yale mafundisho yanatoka makavu, hayana utukufu wa Mungu wowote. Na wewe unayapokea, unazidi kuwa mkavu katika roho, unazidi kukaukiwa ndani ya roho yako, unazidi kuwa skeleton ndani ya roho yako. Atukuzwe mfalme. Unazidi kuwa nini? Skeleton. Roho yako inakuwa haina rutuba. Hakuna rutuba yoyote unayoipata. Haipo. Kwa sababu aliyekuongoza hana rutuba, hana nguvu ya Mungu ndani, hana kweli ya Mungu ndani. Wewe utapataje utukufu? Utapataje utukufu wa Mungu wewe unayesema amina Baba? Utaipataje rutuba wewe katika roho? Utaipataje nguvu ya Mungu ndani yako wewe? Utapataje angalau hata ulinzi wa kutokuogopa mchawi? Utapataje? Lakini leo hapo wachawi mnaogopa. Mnaogopa wachawi? Yaani hata hauogopi mchawi kweli kwa kweli. Mnajua ni ajabu sana. Ni mambo ya ajabu haya yanatisha utumishi wa Baba. Hebu angalia wewe ulivyokuwa unamuogopa mchawi kipindi hujafika hapo. Ulivyokuwa unamnyenyekea mchawi unamuogopa. Hata akija kuomba jembe utatoa haraka sana umpe jembe, wewe kumnyima. Unampa haraka sana unaomba jembe. Jembe haya subiri wewe kuleta. Unaogopa kama nikimnyima leo ananijia usiku. Kwa unatoa kwa sababu unaogopa ni. Lakini angalia leo tunavyokuwa wachawi, tunaangalia hivi kabisa jamani. Tunawakazia macho wachawi hivi. Leo unaona kama vile si kandala, si unaona kama kadaso, si unamuonaje yani mchawi? Hainuwe mfalme. Yaani mchawi unamuona kama vile si kanini tu yani. Unamshusha kabisa, yani unamkanyaga. Tena unamwangalia hivi mama unaroga eti? Wewe unaroga wewe? Yaani mpaka unamwambia kabisa, sio watumishi wa Baba, kuna kandiki imekuja leo ndani. Kwanza nilipomwangalia mama wangu anaposoma ile taarifa nikasema aisee, Mungu ametugeuza sana. Huwezi kusoma taarifa ya mchawi hivi kwa ukaza hivi. Yaani kwa ukaza. Yaani mchawi yule mama na misukule ya ajabu. Na kama taarifa nyingi kweli nikamwambia mama wangu, nikamwambia anaisoma. Ana misukule mingi sana katika nyumba yake. Na ni mchawi, ametoka kafara mtoto wake wa kwanza, ametoka kafara jirani yake wa ngapi, ametoka kafara yeye na mtoto wake ametoka kafara, amekuja na mkoba mweusi katika nyumba yake, amefanya hivi. Na yule mkoba ndani na dawa za kienyeji, alikuja kumuua mtoto wake. Alikuja nikaanza kumwangalia mama wangu, nikamwangalia ile taarifa naisoma. Nikasema Mungu, hivi kweli unaweza kama mchawi kumwambia kabisa haya mchawi kama una kitu ndani yako? Kwanza unaanza kuongea kijana alikuwa anaongea kwa ujasiri watumishi wa Mungu. Ile ramani anaisoma kwa ujasiri, yani anamaliza anafunua tena. Ramani inazidi kuendelea. Yaani mtumishi wa Mungu ametoka kafara watoto wake watano, wote amewalaza chini. Watoto watano kama yule aliyemleta kweli kabisa wamekufa wote watano. Kweli. Kuna mjukuu wake mmoja alikufa kweli. Kuna mama mmoja anaitwa Boke, sijui Boke sijui nani. Wakulu, yule naye ni mchawi lakini alishakufa. Alishakufa yule naye ni mchawi mkubwa, alikufa. Baada ya kufa kule kuzimu, huwa anakuja kuzimu anaungana na huyu mama na roga wote. Mtumishi wa Mungu. Ni ngumu sana. Yaani kweli kabisa Mungu umetuwekea vitu vikubwa sana. Umetuwekea vitu vikubwa ambavyo hatuogope mchawi. Mpaka unamsomea ramani mchawi hivyo. Na yeye yuko pale anaisikiza. Yaani yeye amekaa pale mchawi anaisikiza ile fimbo yake. Na yeye anaisikiza ile ramani yuko pale. Sasa hebu ona jinsi Mungu alivyotuwekea vitu vya tofauti ndani yetu. Ni vikubwa. Yaani ametuwekea vitu vikubwa vya ajabu ndani yetu. Mimi sikumuomba mimi mama sikuombei. Nenda kwanza kajipange, ukirudi uje nikuombee. Siombi. Siwezi Ndio umenivalisha, nimekuvalisha wapi wewe mchawi? Nimekuvalisha wapi? Wewe mchawi. Sasa usiombe mimi siwezi kutupa nguvu yangu. Nenda kwanza kajipange huko tarudi. Nenda kajipange, watu wakafura watoto wako unawala nyama wewe. Watoto watano mwana nyama na leo mna sasa hivi umekuja kwa ghafla hapa Mwanza. Umekuja kutoa kafara. Kaja kutoa kafara amekuta moto, nyumba ya Zumaridi imejaa moto. Imejaa moto. Kwa sababu yule mama anasali hapa. Ameingia kulala hivi akaanza kuchapwa. Pigwa mtu asiyemuona. Umeona? Anataka kumtoa kafara mtoto wake mkubwa. Kaja kumtoa kafara, ameomba na wachawi wenzie. Na amekuja na mkoba mweusi na dawa ya kutoa kafara mle. Umeona watumishi wa Mungu? Na lazima mwinga wake kweli kaja mkoba mweusi. Kweli nimempokea mwenyewe kweli. Na amekuja bila kupiga simu na kuwafahamisha na kucha. Ashaka tunti mtu ameshaingia ndani ya nyumba. Anyule mfalme Zumaridi. Anyule Mungu chini ya juu. Kafika tu mle kaanza kuugua. Moto mwili mzima kaanza kuwaka moto. Mwili mzima unawaka moto. Mwili mzima ile nguvu ya Zumaridi imekuta mle kaanza kumchapa. Nipeleke hospitali na kufa, nipeleke hospitali, mpeleke hospitali ugonjwa hamna. Kaja hapa fimbo ya Zumaridi hiyo mama. Umepigwa na Mungu. Ainyule mfalme Zumaridi. Yaani hakuna kitu kizuri kama kuongozwa na mtu mwenye Mungu ndani. Mwenye kweli anakuambukiza ile kweli kupitia mafundisho. Anakuambukiza ile kweli unakuwa nayo. Na ujasiri anakuambukiza. Leo ujasiri ni kutokuogopa wachawi, umeambukiza nyinyi wote. Leo nikigaga ni chawi, nikigaga unaongea nalo hivi. Nikigaga ni chawi inafahamika pale mtaani, nimekula kafara watoto wote hao. Ile mamisikue ndani hivi. Lakini unaongea nalo hivi hivi tunaliangalia, wewe unaweza kuleta kiboko alifanya hivi. Yaani hamna chochote kile ambacho anaweza kufanya. Na nimwambia ile mama, mtumishi wa Mungu, kastarehe. Huyu hawezi kuchukua mzigo. Unasikia anabeba mzigo? Huyu habebi. Acha mtu pale. Atakufa yeye aking'ang'ania. Habebi mzigo, nenda tu. Mpaka aje hapa akili kwa kinywa chake mwenyewe. Ayule mfalme Zumaridi. Kiongozwa na mtu mwenye neema ya Mungu, mwenye kweli, anakuambukiza hata ujasiri wake. Ule ujasiri alionao wewe unaupokea, unakuwa nao. Kama yeye haogopi wachawi, na wewe uogopi wachawi. Huwezi kuogopa wachawi kwa sababu kiongozi wako haogopi mchawi. Ayule mfalme Zumaridi. Simameni watumishi wa Baba. Simameni, jengeni msingi imara mbele za Mungu. Jenga msingi, usiyumbe hata kidogo. Hakuna neema kama hii duniani kote. Haipo. Wachungaji wanaogopa wachawi. Na mfalme Zumaridi. Yaani wanaogopa aswa. Simameni mbele za Mungu. Mtumikieni Mungu katika roho na kweli. Mungu wa Zumaridi ni Mungu wa kweli. Asiyeshindwa nini? Kamwe. Jengeni msimamo mbele za Mungu. Jengeni msingi. Weka msingi katika imani uliyoipokea Mungu. Umeona imekubadilisha, ujue huyu ni Mungu. Kama mzazi wako alishindwa kukubadilisha kuanzia udogo mpaka umekuwa mtu mzima, mzazi ameshindwa kukubadilisha, leo Mungu amekubadilisha. Atukuzwe mfalme. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Mzazi hawezi kukubadilisha wewe. Maana tabia ambayo ulionayo wewe, hiyo tabia ulionayo ni shetani amevamia maisha yako. Kwa hiyo mama yako atakwambia acha hiki, utatorokea, utaruka dirisha, utaenda. Acha mwanangu hivi, utaruka, utaenda. Acha kutembea na majangili, utatembea nayo. Acha kuvuta bangi, utavuta tu. Lakini mbele za Mungu, Mungu ni zaidi ya mzazi wa kimwili. Anakupa maelekezo akiwa, yani yale maneno yanatoka na nguvu ya Mungu. Yanakwenda ingia mpaka ndani ya roho yako. Yanakutolea kiu ya pombe, yanatoa kiu ya ulevi, yanatoa kiu ya vuta bangi, yanatoa kiu ya, yani kiu mbaya, matendo mabaya yote Mungu anayahamisha ndani yako kupitia mafundisho unayosikiliza. Aingia mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme. Yanahama yote mabaya mabaya yale. Matendo yote mabaya, tabia mbaya, nini kila kitu kinatoka ndani yako kupitia nini?
Mafundisho unayofundishwa, maelekezo unayopewa, Mungu kuna mbegu anakuwa anapanda ndani yako. Anapanda mbegu, unajishangaa ulikuwa chokora damu, unashangaa umebadilika. Ulikuwa ni mtu kuzuula tu kunywa pombe ovyo, unashangaa umebadilika. Ulikuwa ni mtu muongo, mbea, mkali kinywani, unashangaa unakuwa mpole. Ulikuwa una marafiki mashosti ambayo ya ajabu ajabu, unashangaa Mungu anayakata yanaisha.